Lakini pamoja na hayo, changamoto nyingine iliyobainika ni pamoja na baadhi ya wabunge wa viti maalum wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania kuto kufanya mikutano ya hadhara kwenye maeneo yao. Sasa kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania chini ya mwenyekiti wake ndugu Mary Pius Chatanda inaelekeza viongozi wote wasimamizi katika sekta zenye changamoto husika kushughulikia kwa haraka katika kutatua changamoto hizo. Lakini katika kuendelea kuchukua hatua, pia imeelekeza wabunge wote wa viti maalum ambao wamepitia Umoja wa Wanawake wa Tanzania wa Chama cha Mapinduzi kufanya mikutano ya hadhara kwenye maeneo lao kwa lengo ya kusikiliza na kutatua kero mbalimbali zinazowakumba wanawake na wananchi kwa ujumla wao, na kuyasemea mazuri mengi yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hapa lazima ifahamike kwamba ukipewa dhamana ama tiketi ya kushika nafasi mbalimbali za dola, dhamana hiyo unapewa na Chama cha Mapinduzi. Lakini sisi Umoja wa Wanawake wa Tanzania tumepewa pia nafasi katika kuchochea uwakilishi, kuweka usawa wa kijinsia na uwakilishi wa wanawake kwenye nafasi mbalimbali za maamuzi. Sasa ni vyema hapa tukaondokana na zile kasumba kwamba tuna deal tu na wajumbe, vikao vya wajumbe, wajumbe wanapewa kanga, wanapewa mambo mbalimbali, lakini kundi ambalo tumetumwa kuliwakilisha hatulisemei, hatulitetei na hatujiunganishi nao. Kwa hiyo kamati yenu ya utekelezaji wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania imeelekeza wabunge wote wa viti maalum wanaotokana na Umoja wa Wanawake wa Tanzania kuhakikisha wanafanya vikao vya hadhara, kuhakikisha wanakwenda kwa wanawake makundi yote kujua shida zao, changamoto zao na kuzisemea na kuziwasilisha kwenye maeneo husika. Na hii itatusaidia kuweza kuona kwamba wale tunaowapa ridhaa kupitia jumuiya yetu wanaitendea haki hiyo nafasi, lakini na sisi kuweza kupunguza kero za wakina mama. Wakina mama oye! Hatuwezi kupunguza kero za kina mama tukiwa tuna deal na watu wale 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 kila siku, ilhali wakina mama wako wengi kwenye makundi yao yako mengi. Kwa hiyo maelekezo ni lazima vikao vya hadhara vifanyike, na uzuri mimi binafsi nimeandika barua na kusisitiza kwenye hili, na ni imani yangu maelekezo haya yatafanyiwa kazi na iweze kutusaidia sisi kama chama tuendelee kuwa sikio kwa wanawake wote nchini Tanzania, kusikia kero zao, kuziwasilisha maeneo husika ili ziweze kufanyiwa kazi.